Inshallah mwezi wa Allah. Kwanza namshukuru Allah kutujalia tuweze kuswali swala hii ya Ijumaa, tukawa tungali nyuma ya Muslimin, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atulipe malipo yaliokuwa mazuri inshallah, na waliokuwa tumelala tumekosea katika swala zetu tukabalie ibada zetu inshallah. Wallahi, hotuba kama hii iliyotolewa hapa, ikiwa bado haijakugusa katika moyo huko, bado sema kuna uchembechembe wa unafiki, ima mimi ni mwenzangu. Na hotuba hii inapozungumza kama hali kama hii ya mali ya dhuluma na mambo mengine, wewe vumilia, vumilia, kwa sababu wanaambiwa wanadamu hawaambii punda na ng'ombe. Na sisi tumo humu, tunazo zo mali, tuna dhulumu, tuna mambo mengi. Vumilia, usiache kuswali kwa sababu msikiti ule unataja dhuluma tu, unataja mali tu, ukakimbia kuswali, au ukabana bunge ukamshusha nani khatibu, ukamwambia wewe kazi yako kutaja dhuluma tu, usije tena hapa kuadhini kunini kutoa hotuba. Kwa sababu kataja nini? Kataja dhuluma au kataja mali, ukakana bunge lako huko, ukamwambia mwalimu Faki asipande tena katika mimbari. Anataja dhuluma, haja mimi mwenyewe dhuluma, anataja mali, hata mimi mwenyewe ndo mali na stori. Wewe vumilia, tu pamoja, vumilia kile kinachotolewa katika wadhiri hapa, wewe vumilia tena, wewe mwenyewe katika moyo wako utaacha, utaendelea. Na kama utaendelea, sikiliza katika makundi matatu atakayokuwa kesho akhera. Nimekwambia msitoke, ingekuwa simba na anga nyinyi msingetoka nyinyi. Ingekuwa simba wanachinja simba na anga au kama mtu bara kana simba kila kibara kile ngiri ngiri ngiri, mngemsikiliza sana. Lakini wakati nyinyi mnaniona kila siku ndio mnatoka, inshallah tokeni. Lakini mimi naendelea kusema, na mkiniwekea bunge usisimame tena bwana Mtwana hapa katika msikiti wetu, msijaniambia hapa inatoka mikojo, nifuateni nyumbani, usisimame tena. Watu wasema tangu hapo, mbona usimame? Kabla tuko ndani nyuma, kumbe ushakuwa sifanye nini? Nisisimame. Unapotaka kumkataza mtu kitu, mkataze wal elimu wal maarifa. Tuko pamoja? Mkataze mtu wal elimu wal maarifa, maarifa, usijemkataza vyu. Hata mtu anakosea kusoma hapa aya, bwana wewe umekosa mbele za watu, mikojo hiyo inamtoka, lakini mvute pahala mfahamishe taratibu. Mwalimu Faki kazungumza vitabu tu, kazungumza bayana, hajamficha mtu, hajamtaja mtu, hajamtaja mtu. Wenye mali wamo, watu ndani kujipesa wale wanafunua tu, milioni 800 wanazilika. Hali akakumba yatima kazungumza wamo, misikiti itakakununua watu hawatoi, na wenye dhuluma wamo humu. Mimi na wewe pia tunadhulumu, tunadhulumu. Lakini je, tusizungumzwe? Tuzungumzwe. Kwa maana hiyo, Mwalimu Faki msije mkamshusha katika membari kwa sababu kazungumza dhuluma. Wewe utakwenda kujibu mbele ya Allah. Na kwa nini basi kuna makundi matatu kesho mbele ya Allah yatafufuliwa. Sikilizeni vizuri. Kuna ashabu nari, Mwenyezi Mungu atuondoshe. Kuna ashabu jana, kundi la peponi, Mwenyezi Mungu atujalie. Kuna ashabu arafi, kundi la mateso. Kundi la mateso. Kundi hili lilikuwa duniani linaamrisha mema, ataamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kundi hili lilikuwa linaamrisha mema, hali kwa wale mema hayafanyi, linakataza bali kwa mabaya waliofanya. Wewe unaambiwa toa mali hapa, hutaki, utakuta na kundi hilo. Usidhulumu, unadhulumu wewe, utakuta kuna kundi hilo. Kundi hili haliko peponi wala haliko motoni. Wakati mizani zao zinapima, ziko sawa sawa, ziko sawa sawa mezani, lakini pana kundi litawekwa katika ashabu ya Arafi, lile kwenye mateso huko kama matemo huko pale huko, watu wanakula mambo mawili, wanakula peponi kwa raha zao, wengine kula moto wao, raha mstarehe. Lile kule kundi linapiga makelele tu kule, linapiga makelele kule, linaadhibiwa kwenye jua kali. Mwisho wake Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake atalitoa, atalipeleka peponi. Kwa siku nyingi wako huko tabani tabani, watu washakula manyama yao, washashiriki mahurani wao, watu washazia mito yao mikali mikali huku, wengine kumbe mimi nalipa peponi sasa ila starehe na mimi. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Humu wamo watu aina nne.
Leo mnachana tu, mkinikuta njiani huko, tafadhali msije mkanipiga, na kama Mwalimu Faki utataka sisimame tena hapo, je, ndio sisi usisimame tena. Lakini unataja makundi manne, na katika makundi hayo inawezekana mimi nimo na mimi nimo. Mna makundi humu, kuna kundi la dhuluma, kuna kundi la wachawi, kuna kundi la wazinifu na kuna kundi la mamali. Makundi mangapi hapo? Manne. Kuna kundi humu la dhuluma, tuna kuna dhuluma sisi. Kuna kundi lina mapesa mengi, mamali yote tajwa hapa, na kuna kundi mna wachawi, sawa, na kuna kundi mwazinifu. Tumo humu. Je, tusizungumze? Tusizungumze? Akazungumzwe nani? Mwalimu Faki zungumza kipaumbele, zungumza sana, na atakaye kuja kutaka kupiga sema katika timu fulana anakuja kunipiga kuzungumza kwa habari kadha kadha kadha, sisi tukupangia mimi tuko Mkwajuni, lakini tutaandamana tuendelee sambamba. Sawa, ukizungumza mambo ya uchawi vumilia tu, vumilia, lakini fika jioni mkia wako nenda zako, hiari yako, vumilia. Ikifika jioni mkia wako utakuta atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqilun. Ashabul araf yuko mbele ya Allah. Na wewe mzinifu unazungumza mambo ya zinaa, nasema mke fulani si mke.
Al-Fatiha.